Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lazima tuongee siasa kidogo. Watu nasema Kenya tunataka kumaliza ukabila. Hao vijana wanadanganya nyinyi hivyo. Ukabila bado iko Kenya. Ukabila bado iko Kenya tena kubwa sana. Tena wale wana support hiyo ukabila tena ni ama youth. Hawa GEN Z wako na ukabila hali ya juu hata kuliko WAZEE. Kuja kwa social media hapo bila wanatukanana juu ya ukabila. Kitu yote mtu mmoja akifanya, ikiwa ni Mjaluo mmoja amefanya kosa, inaweka Wajaluo wote wako hivyo. Ikiwa ni Mkamba mmoja amefanya kosa, inaweka Wakamba wote wako hivyo. Ikiwa ni Oria moja amefanya kosa, inaweka Oria wote wamefanya kosa. Angalia hizo vitu zote natendeka. Angalia hizo vitu zote natendeka. Na hawa watu na support hizo vitu ni vijana kwa social media. Hawa ndio naandika hizo vitu. Haya, ule mwanamke aliongea juzi huko upande wa Garissa huko. Aliongea kama yeye. Sasa wameweka ni committee mzima sasa hivi watu napigana. Si unaona? Haya, kitu ilifanyika Osotsi huko. Ilifanyika huko ni watu walifanya huko. Sasa hivi waliweka ni Wajaka wote. So, na watu hizo vitu zote nasema kwa social media. Na watu gani wako kwa social media sasa hivi? Na watu gani wako kwa hii mitandao? Si ni mayouth. Kuna mzee ako kwa mtandao ana support hizo vitu, ni mayouth. Si mayouth ndio wanaandika hizo vitu. So hawa vijana wanasema sisi ni matribalists na nini nini. Wako na number one ukabila ni vijana wako na ukabila hata kuliko WAZEE. Tena enda kwa X. Kuja kwa TikTok. Hawa watu wanatangaza ukabila zaidi ni vijana. Hawa watu wanatangaza uchuki ni vijana. Hawa wanaleta vitu ya nini ni vijana. Wale ambao wanatukana watu na mila zao, wale ambao wanatukana watu na viongozi yao, wale ambao wanatukana watu na simamo yao, wale ambao wanachukia watu na simamo yao ni vijana. Hao wanajiita maGEN Z. Hao ndio wanatukana watu na kabila yao. Hao ndio mtu mmoja akifanya kosa, wanaweka ni community mzima amefanya kosa, wanaweka ni kabila mzima amefanya kosa. Kujeni kwa social media waone bila wana behave. Si mimi na guess, na hao pia wenyewe wako. Hao wenyewe pia wako kwa hiyo social media wanafanya hizo vitu. Kuja uone bila una behave kwa TikTok, kuja uone bila una behave kwa X. Kuja uone mwenyewe na macho. Ndio useme kama mimi nawaonea. Wale watu wako na maneno za kabila zaidi ni vijana hata kuliko WAZEE. Ni vijana kuliko WAZEE. Ni vijana kuliko WAZEE. Take it to the bank near you. Vijana wako na kabila kuliko WAZEE. Kama juzi Osotsi hapa. Hey, vijana kwa social media bana. Ni vipi wale walibamia Wajaluo? Siona bila walibamia Wajaluo. Juu ya Osotsi, juu ya mtu siasa. Walibamia Wajaluo, walitukana Wajaka juu ya Osotsi, juu ya siasa. Sasa hii angalia kitu sasa nafanyika hivi, sasa nafanyika hii vita ya Wakamba sasa nini? Si ni vijana wamechochea kwa social media. Si hao ndio wanasambaza hizo mavideo ya kuongea vibaya. Angalia vile wale wana support Sifuna na wale ambao wanapiga Sifuna. Ni vijana zinaleta mambo ya kabila. Angalia wale wana support Ruto na wale ambao wa support Ruto. Si ni vijana wanaleta kabila. Vijana wako na ukabila sana lakini wana pretend sisi ni matribalists, sisi ni wasomi, sisi tunajua haki, sisi tunataka kusimama na haki. Vijana ni worst, vijana ni worst. Hii kabila ya Kenya wale ambao wana create na wale ambao wanapea nguvu ni social media. Na hii social media kina nani wamejaa? Mitandao hii nani wamejaa? Ni vijana. Kwanza how many years? Kwanza 15 years to 50 years. Au kwanza 15 years. Niweke vijana wanafika ngapi? Age yao ya mwisho vijana ni 745. Au tuweke 50. Hao ndio wamejaa kwa social media na hao ndio wanaongea matusi na hao ndio wanaongea mambo ya kabila. Enda kwa X kama nasema uongo, angalia kabila iko. Unajua kwa YouTube watu chat chat. Kwa YouTube ni video tu wanapost. Aya, kuja kwa TikTok. Ukabila wako nayo. Alafu wana pretend sisi watu wa kabila. Kwani kitu moja jamii moja kitenda, kitu moja mtu mmoja akifanya ni jamii mzima unamuingiza ndani. Kwani mtu mmoja watu jamii akisupport mtu fulani au jamii akisupport mtu, kwa nini unaleta hiyo mambo ya kabila? Vijana wako na ukabila kuliko WAZEE. Tuambieni ukweli.